Juma Lokole ameweza kupata taarifa pia kuhusiana na stori ambayo kwa sasa inazungumziwa ya Abdukiba kula chipsi za shilingi 8,000 maeneo ya Tabata Machimbo na kushindwa kulipa. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana ambako Abdukiba alienda kule na demu wake, na baada ya kufika akawa ameagiza mzigo chipsi, lakini baada ya kumaliza kula muuza chips akamwomba pesa. Abdukiba akasema sina pesa sasa hivi cash hapa, niko nasubiria hapa, natumiwa kwenye simu. Lakini baada ya muda kupita, muuza chips akamfuata tena Abdukiba. Abdukiba akasema bado pesa haijatumiwa. So muuza chips akawa mkali. Abdukiba akawa amemind, akamtolea kisu, anataka kumchoma. Watu wakajaa pale, jamaa akaingia kwenye gari anataka kuondoka, muuza chips akapiga gari kioo kwa jiwe. Sasa Juma Lokole pia ametumiwa hiyo story ambako ametumiwa na shabiki yake ambaye amemwambia kuwa habari Juma Lokole, nina video ya Abdukiba alikuwa na demu huku maeneo ya Tabata Machimbo, alikuwa na gari ya Crown, amekuja amepaki, akaagiza chipsi zikapelekwa kwenye gari. Alipomaliza kula, kumbe pesa kulipa hana. Mwenye chipsi akamwambia unadaiwa 8,000. Abdukiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chips alipoona halipwi, muda unaenda, wakaanza kugombana na Abdukiba akatoa kisu anataka kumchoma muuza chipsi ghafla kwamba anataka kumchoma muuza chipsi ghafla akafunga vioo vya gari anataka akimbie. Mwenye chipsi akavunja kioo cha nyuma cha gari. Juma Lokole akasema mtume, hebu nitumie hiyo video. Kwenye caption Juma Lokole akasema hii imetoka jana Tabata, Abdukiba kashindwa kulipa pesa ya chipsi kiasi cha shilingi 8,000. Chipsi zege na kuku nusu. Chipsi zege na kuku nusu. Wakati wa malipo anasema atapitisha akiwa anapita baadaye. Mzozo ukaanzia hapo, muuza chipsi na Abdukiba na kuanza kutoleana na kwamba mzozo ukaanzia hapo, muuza chipsi na Abdukiba na kuanza kutoa kisu kwamba na kuanza kutoa kisu na kuanza kutoa kisu kutishiana, kwa mujibu wa Wambea. Ndipo muuza chipsi akaamua kuvunja kioo cha gari ya Abdukiba aina Crown. Hiyo mnayoiona hiyo kwenye video. Mpaka sasa Abdukiba kaiacha gari hapo, anataka kulipwa kioo chake na akasema lazima amfunge huyo muuza chipsi huko Tabata. Anasema ebu nitumieni lipa namba 8,000 jamani, japo si ndogo. Nitumieni lipa namba 8,000 jamani, japo sio ndogo. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo Juma Lokole, maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole ni mengi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake. Na huyu akaja akasema Abdukiba, kwa hiyo Abdukiba amekosa 8,000. Huyu akaja akasema kuwa wanaotaka kuongeza okay, huyo muuza chipsi kwamba eti huyu naye muuza mamboga naye ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba si angesongesha tu jamani, si angesongesha tu jamani kuepuka aibu, ila maisha ya wasanii bwana, hata hela ya chipsi hana. Huyu akasema kwamba wasanii hawana hela jamani, yo jina tu ndio linawabeba. Huyu anasema wafanye kazi viepe vya 8,000, akacheka. Wasanii wenzangu tufanye kazi, chips ni tamu sana. Huyu akasema kwamba kumbe mimi sio maskini, ngoja nijipige kifua. Kumbe mimi sio maskini, ngoja nijipige kifua. Au sio? Huyu akaja akasema alafu jamaa kama hajatia makeup anakuwa anafanana vibaya kweli. Huyu akaja akasema aliyekupa umbea kama umemlipa mwambie akurudishie, kakudanganya watu kwa kukuza mambo. Hata chipsi hakuagiza ila alipaki mbele ya banda la chipsi. Muuza chipsi akamwambia atoke, anaziba biashara. Mwamba akawa anagoma, ndio ugomvi ulipoanzia. Kaa ila waja, mi mwenyewe nilikuwa napita hapo nikakuta hilo sekeseke. Huyu akaja akasema du, kumbe watu wako negative sana, wanatoa umbea wa uzushi. Huyu jamaa anapenda sana uongo, kwa sababu kwamba kwa hiyo azibe tu alafu abonde.
Anasema nilikuwepo dada, acha kuongopa hapo. Anasema kwamba hapo Tabata Machimbo na Abdukiba huwa ndo maskani yake. Sio mara ya kwanza kwa Abdukiba kufanya hivi, hata huko Vingunguti huwa anakula nyama na kutokomea. Tunaikaa naye jirani, tunamjua vizuri. Tulia utaumbuka, maana muuza chips anaojiwa sasa hivi na wambea. So huyu hapa amempinga huyu aliyesema kuwa Abdukiba alikuwa amepaki tu mbele ya banda la chipsi. Muuza chips akamwambia atoe, Abdukiba akawa anagoma, ndo ugomvi ulipoanzia. Lakini huyu anasema hapana. Huyu anasema hata watu wanaokaa Vingunguti wanamjua Abdukiba vizuri, anakulaga nyama na kutokomea. Huyu anasema kuwa si angempigia bro wake jamani. Huyu hapa anasema uongo huu, wasanii wetu hapo vizuri bwana kiuchumi. Huyu akaja akasema alipwe 8,000 yake na pia atengeneze kioo. Kwa sababu kwamba acheni kutetea ujinga, angeondoka angelipwa na nani jamani? Kaa 8,000 ni kubwa kwa muuza chipsi. Huyu anasema kwamba unakula bila kuwa na pesa tena sehemu usioijua jamani. Huyu akasema kwa hiyo na nyie mkaamini Abdukiba anakosa hiyo 8,000, hiyo ni kiki tu mazee, shtukeni mapema, msipende kufurahia anguko la watu. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema hata sijaamini. Useme labda muuza chipsi kamuona demu wake kwenye gari ya Abdukiba, hapo nitaamini. Huyu akaja sasa, hakuna lolote, mnapenda kutuona sisi mapoyoyo sana nyie. Hapo wana mambo yao mengine tu, kwa akili zako timamu kabisa. Abdukiba anaweza akakosa 8,000. Huyu akasema pia kwamba hivi kuna watu bado mnanunua odds. Okay. Huyu anasema kwamba mambo ya aibu haya. Huyu akaja akasema kitoe hicho kitoto. Huyu akasema kwamba kwa hiyo mtu jamani asikope.